Hii ni upuzi gani jamani? James Orengo alionya hii maneno, akasema kuingia ndani ya hii serikali ni sawa na kuingia kichinjio. Tukaona Anyang' Nyong'o akaonya, eh? Na yote yenye wamekuwa wakiongea, even Oburu Odinga himself warned Ruto directly that we know your plans. Now we wanted to know Raila Odinga aligonjeka aje? Raila Odinga anaweza kufa ghafla kiasi hichi? Although ni mambo yenye ni so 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 critical, very critical questions that at the moment nobody can answer. Yashamwagika hayashoreki, yashamwagika hayashoreki, but very very painful. May Baba rest in eternal peace because he has been fighting for the freedom that we are enjoying today. Yeah. Baba amepigwa tear gas kwa sababu ya Wakenya na Baba akaweka taifa mbele kuliko chochote. Lakini inasikitisha sana kwa sababu mkiangalia Ojwang akakufa kwa mazingira tatanishi. Mwingine hapa akapigwa risasi pia ni Mjaluo, pia katika mazingira ambayo ni tatanishi sana. It's worrying. It's worrying that since they formed the broad-based government, most Luos are losing their lives. I can remember Gladys Wanga, the Homa Bay governor, once questioned the government that did we join this government so that we can be sacrificed there? Those were the tough questions from ODM leaders when Ojwang was killed. So very, very, very tough questions so far. And we really pray that Kenyans please continue maintaining peace until we finish the send-off of Baba Raila Odinga in a very, very, very respectful manner. Avoid chaos, mambo ya kwenda kwa hiyo mikutano na kuibia watu, eti unaenda huko kulia, unalia, lakini lengo lako ni kuiba. That one we don't want. Maana tunaona wengine wanateka advantage ya kuiba na kuanza kusema vitu zenye hazina maana pale. So Gen Z, it is high time for you to behave. Hiyo upuzi yenye nimeona leo mnaenda mnaiba gate ya parliament. Yeah? Unajua hawa Gen Z pia, kuna Gen Z genuine na kuna Gen Z thieves. Unaona eh? So we are praying for peace in our republic at the moment. We don't expect that chaos like those that happened today. Yeah. Tunaomba sana kuwe na amani. Hatutaki tena ujinga yenye kama hii yenye imefanyika leo. Maswali tutauliza baadaye na majibu lazima yapatikane. Unajua hii ni Kenya, hakuna Kenya mtu anaweza fanya ambapo majibu yanaweza kosekana. Yeah. So let us continue praying for peace in our republic. Yeah. What is your take? What is your take about the demise of the opposition leader, the ODM leader, Raila Amolo Odinga? What's your take? Let me see your comments in the comment section. Yeah, we are mourning. We are mourning the demise of the hero.